Wananchi wilayani Uyui mkoani Tabora wametakiwa kulinda miundombinu ya maji kwa manufaa ya kizazi cha sasa na baadaye. Akiweka jiwe la msingi katika mradi wa maji ulioko kijiji cha Ndono wilayani Uyui ambao utanufaisha vijiji vitatu, kijiji cha Ndono, Kizengi na Lutona, mkuu wa wilaya ya Uyui Zakalia Mwasasu amewataka wananchi kushirikiana vyema kuhakikisha miradi hiyo inadumu.
Tunashukuru kupatikana kwa huu mradi. Sasa hivi tuna manufaa nao. Katika kijiji hiki tulikuwa tunahangaika maji, lakini sasa hivi hatuhangaiki. Pia ndoa zetu zilikuwa zinayumba kupitia maji, kwa sababu ukishaenda kisimani muda unakuwa mrefu. Kule nyumbani mzee anawaza kwamba da, mke wangu kaenda kisimani, hivi kweli ni kisimani? Lakini kupitia mradi huu sasa hivi imekuwa ndoa zimekaa vizuri.
Namshukuru Mungu sasa hivi tuna maji, sio kama mwaka jana nilipofika hapa shule form 5. Aisee, tulikuwa na shida ya maji. Usiku tunaamka kule tunakimbizwa, tunaiba, lakini tunamshukuru Mungu sasa hivi tuna maji.
Tulikuwa tunaamka usiku, tunaenda garden kule kwa Wasukuma, tunachukua maji. Tukishachukua maji, mara unakuta mwenye kisima anakuja mwenyewe, anaanza kuwapiga, tunakimbizwa. Mfano mwenyewe, nakumbuka ilikuwa ni tarehe 27 mwezi wa 9 kama sikosei. Tulienda kuchota maji garden. Tukachota, tulikuwa hatujaomba, tumeiba. Tukachota pale kwa sababu kusho kulikuwa hamna maji. Tumechota, mwenye nacho akaja akaanza kukimbiza hivyo, na tukiwa tunakimbizwa na mapanga.
Tulikuwa tuna shida sana ya maji Ndono, hususan wananchi na wanafunzi wetu wa sekondari. Ilikuwa ni matatizo, changamoto zilikuwa ni nyingi. Hususan mimi nilikuwa na kelele kubwa sana kupitia wanafunzi. Lakini nashukuru sana kwa mradi huu na namshukuru sana Mheshimiwa Samia, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutuwezeshea kututolea kero kama hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa wilaya, tumeupokea mradi huu kwa mikono miwili, tena tutautumia kwa furaha na faraja kubwa sana.
Vijiji vinavyonufaika kwenye mradi huu ni vijiji vitatu: kijiji cha Ndono, kijiji cha Lutona na kijiji cha Kizengi. Idadi ya wanufaika ni watu 4127. Chanzo cha fedha hizi ni mfuko wa PBR, yani kutoka serikali kuu. Mradi huu pia umetekelezwa na mkandarasi anaitwa Waterways na ulianza kutekelezwa tarehe 25 Septemba 2022 na kimsingi umekamilika tarehe 27 Januari 2023 na sasa uko kwenye hatua za matizamio. Gharama za mradi. Mradi huu umegharimu shilingi milioni 253,657,600.24. Hali ya utekelezaji. Kazi zilizopangwa kutekelezwa. Kwanza ni ujenzi wa vituo vitatu vya kuchotea maji vya malipo ya kabla katika kijiji cha Ndono na ujenzi wa kituo kimoja cha kuchotea maji cha malipo kabla katika kijiji cha Kizengi na ujenzi wa kituo kimoja pia katika kijiji cha Lutona. Mbili, ujenzi wa mlingoti wa mita 5 na kuweka simtanki la lita 5,000 kwa vijiji vya Ndono, Lutona na Kizengi. Ufungaji wa mfumo wa uzalishaji wa umeme wa jua, yaani solar system, ambavyo hivi vimefungwa katika vijiji vya Kizengi na kijiji cha Lutona. Uchimbaji wa mtaro na ulazaji wa bomba pamoja na ufukiaji wa bomba katika umbali wa kilomita 3 katika vijiji hivyo ambavyo nimevitaja vya Ndono, Kizengi na Lutona. Ujenzi wa uzio katika vyanzo vya maji vyote vitatu, lakini pia ununuzi wa vifaa vya kuendeshea mradi, yaani smart card, posi 3, rota 2 na kompyuta 2. Vifaa hivi Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu una operate ya automatic. Ni mradi ambao mtu anakuja na kadi, anaweka kadi, anakinga maji, ananunua maji kwa simu au kwa wakala, akija hapa anakinga maji. Hali ya utekelezaji. Mradi huu umetekelezwa kwa 100% na kiasi cha fedha ambacho kimelipwa hadi sasa ni shilingi milioni 228,291,840. Kuna fedha za retention ambazo anakatwa mkandarasi kabla ya malipo yake ya mwisho kama fedha za matizamio.
Mradi sasa unatoa huduma na bei ya maji kwa ndoo ya lita 20 shilingi 50, na mwananchi ana uwezo wa kupata huduma muda wote ambao anahitaji kuja kuchota maji kwa sababu hakuna msimamizi wa kituo. Manufaa ya mradi ni kwanza ni kupunguza changamoto ya upatikanaji wa maji safi na salama. Na pengine ningefafanua kidogo hapa Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, mradi huu umetekelezwa kutokana na changamoto kubwa ambayo kijiji hiki kilikuwa kinayo. Kilikuwa kina kisima lakini hapakuwa na motorized pump kwa maana ya kusaidia. Sasa palikuwa na changamoto pia kwenye eneo letu la shule ya sekondari. Wanafunzi walikuwa wanatoka kwenda kuyatafuta maji mbali. Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan inayojali sana wananchi wake na wanafunzi ikaamua kuwekeza mradi huu ili kwamba wanafunzi wawe na concentration ya kusoma tu, huduma za maji waweze kuzipata shuleni.
Tutambue ni namna gani ambavyo serikali inafanya kazi kuhakikisha kwamba tunamtua mama ndoo kichwani. Yanatusaidia kuhakikisha sasa uimara wa ndoa unakuwepo katika hili eneo. Make kina mama na kina baba walikuwa wanakimbizana kwenda kutafuta maji kushoto na kulia, ila sasa hivi maji yapo yanatiririka safi kabisa na mnayapata muda wowote masaa 24. Tumeshuhudia hii miradi ni fedha za serikali. Tungesema hapa tuchangishane milioni 200 kwa ajili ya kujenga miradi hii kwa wananchi wa vijiji hivi vitatu, ingekuwa mtihani kweli kweli. Lakini milioni 200 tulioiweka hapa kama serikali, ninawaombeni muhakikishe mnatunza miundombinu hii, make ni ya kwenu. Na ndio maana kamati ya maji iko hapa. Naomba kamati mpunge mikono tena. Huu mradi ukiharibika, maana yake tunarudisha nyuma maendeleo. Kwa tunaomba muusimamie usiku na mchana kuhakikisha miundombinu ya mradi huu wa Ndono, Lutona pamoja na Kizengi unadumu kwa miaka mingi.
Mheshimiwa Rais tumedhihirisha mambo yake kwa vitendo. Tumeelewa kwamba akienda Ulaya anarudi na maji, akienda Ulaya anarudi na reli, akienda Ulaya anarudi na barabara. Lakini kuna wengine pia wameenda Ulaya. Kuna wengine wameenda Ulaya wamekaa miaka 4, juzi wametoka Ubelgiji wamekuja na majungu, na wengine wametoka Canada, nikawa nasubiri nikajua labda wataleta hata ndoo mbili za maji, wameshuka na mabegi yao tu na majungu na maandamano. Kwa hiyo ndio tofauti ya Samia Suluhu Hassan na wengine.
Hapa Ndono pana shule ya high school, hapo ina watoto 1400 na hawana maji. Na ilikuwa limetokea jambo baya, watoto wanazagaa usiku na ndoo kutafuta maji, na watu wajanja wanaume walikuwa na madumu ya maji wanawapa wale wasichana. Mimi sisemi ilitokea nini, lakini mradi huu tunashukuru sana kwa serikali kutuletea hapa, kwa vile sasa tatizo lile la wasichana kuzura usiku na watu kujisaidia ovyo limeisha. Lakini tulitaka tuongee kidogo mradi ule wa Mayombo pia, ambao Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya umeufungua kule, umeweka jiwe la msingi. Mradi ule watu wa Mayombo wamefurahi sana kwa sababu ulikuwa hawapati maji kwenye mradi wa Ziwa Victoria. Nao kutokana na kero kwenye ziara ya mbunge wakapiga kelele. Nimshukuru sana Waziri Aweso ambaye alichukua swala hili akalipeleka kwa Mheshimiwa Rais na baadaye akawaamuru viongozi wa RUWASA kutekeleza miradi miwili kwa fedha ambao waliitafuta wenyewe. Kwa hiyo mkurugenzi Kivegero na Kivagaro, lakini meneja wa RUWASA hapa bwana nani Kapufi na ndugu yangu Isibiti, tulifanya kazi sana kufanikisha haya, lakini tunamshukuru sana Mama Samia. Leo tumekuja hapa kucheka na kufurahia, lakini nyuma yake kulikuwa na kazi kubwa sana na fikra kubwa ya Mama Samia Suluhu Hassan. Tunamshukuru sana.
Kutoka wilayani Uyui mkoani Tabora, Rahel Nyabali, Global Online TV.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye.
Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.